Na mimi ningezungumzia kwa timu yangu, si ya mara kwanza tunakuja hapa. Tulikuwa hapa, sijui kama mnakumbuka, 2014 tumecheza na timu ya taifa ya Tanzania na tukaweza kushinda pia mabao 3-0. Sijui kama nimekuwa hapa mwa hii room, meeting room, ilikuwa ng'ambo ingine. Kwa hivyo tunarudia tena kucheza mchezo wa kirafiki wa kwa hii siku ya wanaita siku ya FIFA. Ni vizuri sana kuangalia kikosi chetu kisi kina tumekiandaa na kuangalia gisi pia Tanzania gisi imeandaa kikosi chao. Machi za kirafiki ni machi nzuri, zinaangalia level yenye ya mpira wetu fasi imefika. Pia mtu anaangalia Tanzania imefika wapi, tutaenda kucheza mwingine zingine nchi utafanya nini? Kumbe sasa kwa hivyo tumekuja kuandaa hii machi kwa timu tumeleta leo ni timu ya wachezaji tuko tunatayarisha wa CHAN. Hamtasikia wachezaji wengi wa kutoka nje. Tulijaribu kukamata wale wachezaji wa nyumbani, na pia msiwazalao sio wabovu, na wenyewe wanajua, wana uzoefu, na mtaona kesho kwenye mpirani, mtaona kama ni wachezaji wazuri. Kwa hivyo tunatayarisha CHAN, lakini tumejaribu tukaongezea mchezaji Laudit Mavugo anacheza hapa Tanzania, na pia utaongezea mwingine mchezaji anaitwa Nzeyimana Jean anacheza Mozambique. Kumbe sasa msifikiri tuko wabovu, gisi wamekuwa wanauliza uliza ekipi imekuja bila professional. Nafikiri professional ni bahati nimepata, lakini pia kuna wachezaji wengine tuko tunaunga tena tunani wazuri. Gisi msaidizi wangu amesema tulicheza U15 Tanzania ikatufunga, tuko tunaanda vile vile, na hivi kuna mechi itakuwa ya U17 U17 itakuwa Bukoba. Ni mwa ile njia ya kuangalia wachezaji wazuri, tuangalie gisi wataendelea, lakini kwa hivi sisi tunaandaa kikosi cha senior team, wachezaji wa nyumbani. Nifikiri sasa kama ni juu kocha wa Tanzania iko hapa, nifikiri kama watafanya mechi nzuri na washabiki watafurahi, ikuwe na level nzuri. Inshallah tutafanya vizuri kesho. Kipimo naona kipimo itakuwa kabisa juu kama tumekuja kujipima na wao wanataka kuangalia wengine watafikia wapi na sisi tunaangalia tutafikia wapi. Ni kipimo kizuri, ni kipimo kizuri kwetu gisi tumecheza na Djibouti, tukacheza nao tukawapiga nyumbani saba, tulicheza machi mbili tukapiga 7-0 machi ya kwanza, machi ya pili tukawafunga 1-0. Aki tumefurahi tukasikia imemtoa Sudan kwa kuweza kuipiga mabao mawili, na ilikuwa mwaka 2007 hawayafungaga timu yao timu kwao. Kumbe sasa kipimo kilikuwa vizuri, na sisi ndio maana tunakuja tena kujipima na Tanzania. Tuseme tusifurahi tumefunga goli 7, lakini tuangalie Tanzania tutaifunga 7 kweli? Nafaa tuangalie level, tuangalie kitu gani tutageuza, kitu gani tutaongezea kwa kusudi tuweze kuandaa timu yetu vizuri. Nimesikia mchezaji mmoja Ulimwengu sio amecheza mechi ya Botswana na pia Samatta. Nikasema kabisa hiyo ndio nilikuwa nataka niangalie sasa wachezaji wangu wakimwona Samatta anacheza Ubelgiji watafanya nini. Hiyo ni vizuri kabisa juu wachezaji kila wakati akiona mchezaji mwanacheza mbali anataka kujipima. Unasikia ni kitu kizuri cha mchezaji kitaweza kuonesha level ya mchezaji pia iko na cheo tuwezi kuongezea kwa timu yako. Nifikiri sasa kama nimesikia wawili, sijajua wengine fasi wanacheza. Mimi nisikia sana sana Samatta na Ulimwengu, sijui kama nimesema ukweli. Kawaida Mavugo wakati alikuwa anacheza nyumbani alikuwa mkikosi cha timu ya Burundi, na tulikuwa naye, tulicheza naye CHAN, tukakuwa wakatutoa kwenye mechi ya Ethiopia. Alikuwa pia mfungaji bora. Inamaanisha sasa kama siwezi nikashangaa, labda alikuwa anakosa vingine vitu vya kumuongezea juu unajua mchezaji akianza akienda nje ndio unaga maisha ya mpira kama kabisa iweza kuwa maisha, itaweza kuwa kazi yoyote. Nafikiri hiyo hata akija nyumbani namwambia faa nguvu kwa hii sasa huko nje, nafaa ufae nguvu uoneshe kazi yako, na bado hajaonesha ataonesha ingine zaidi. Tunaona gisa amekuja Tanzania alianza iko chini, lakini naona kama kabisa anaenda anapandisha. Ni vizuri kwa mchezaji, ni vizuri kwa maendeleo ya timu yake. Hamna tatizo, sina, nina uhakika juu tumeongea naye, alikuja na sisi tukatoka kwenye airport tukakuja tunaongea mpaka hivi tungali tunaongea, niko namuonesha ni mtu ni, unaona ni mchezaji yuko na experience mkubwa. Ye aiombi vitu virefu kwa kumuelewesha gisi tutacheza mchezo wetu. Nijaribu jana nikamuonesha kwenye mazoezi tunataka ucheze hivi ucheze hivi. Nafikiri sitapata tatizo kubwa na atasaidia wale wa vijana. Unaona vijana, kijana akiona Samatta akiona fulani anatiaga kuna kapresha anatia. Na ile ni mission nampatia ya kusema amsaidie ule kijana, amuoneshe kama naye anaweza.
Nafikiri hapa patakuwa tatizo kubwa. Wachezaji wangu nategemea, mi kawaida nasemaga wachezaji wangu wa kumstari wa mbele juu kabisa, nyuma naona niko na kibambazi, niko na ibambazi viwili mecho kibambazi ni ukiangalia kwa mechi ya kesho. Ndasema kibambazi juu gisi na yo wanachezaga, lakini kwa mechi ya kesho njoo na mwe mtajionea. Lakini wachezaji kama nimesema kama gisi Laudit Mavugo na mwingine Nzeyimana Jean, nina Amis Tambwe bado ni mgonjwa. Amis Tambwe haimu hatacheza, ni mgonjwa. Nina Duhainda Vigael kwa kiwango cha mbele, nina Ndarusanze Jean Claude, nategemea kabisa watanionyesha mchezo mzuri. Au unaona gisi nimeanza nikasema hivi tunaandaa kawaida timu ya CHAN. Ndio maana tukaona tukasema acha tupatie bahati kubwa wachezaji wa nyumbani junju watashiriki kwa hiyo mechi. Kumbe sasa Kwizera Pierrot iko mkikosi chenye utacheza na CAN ile ya mwezi wa sita, sasa utaitisha wajuelo wa CHAN kawaida anakutana kwa mu national team. Me kwa hiyo wakati hatukumuita kuna Pierrot Kwizera, kuna Naima na Shassir, kuna wengi wako nje hatukuitisha juu tupatie kwanza bahati au watacheza CHAN juu tutakuwa nao shida sana.